Mtoto yupi wa Hazrat Abu Talib alilelewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Hazrat Ali radhiallahu anhu.
Mtu wa kwanza kabisa aliyemwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nani?
Hazrat Bi Khadija radhiallahu anha.
Pinalimugisha batale na bado nalihisi mlimhola nane nalimhola nanilomba kunidegeleka ugupyayo kinamuwile Mungu yu mmoja asiye mshirika.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha tumefika katika kambi ya malezi katika tawi la Mlimani Sita, na wanafunzi mwenzangu hapa mbele naomba jitambulishe kisha nitamuuliza maswali.
Kwa majina naitwa Halima Yeremia toka tawi la Mwaukoli.
Ni nani mwandishi wa kitabu cha Sira ya Mtu Mkamilifu?
Maulana Hafsa Jafari Ahmad.
Kabla ya kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Waarabu walikuwa katika hali gani?
Wakati ule Waarabu walikuwa wanaabudu masanamu na kufanya kila ubaya, kunywa pombe na kuendeleza vita hata nusu karne. Waarabu walikuwa wakiwatesa wanyonge na wanawake, na baadhi ya makabila walikuwa wanawazika mabinti zao wakiwa hai. Wakristo na Mayahudi walikuwa wanamshirikisha Mungu na kufanya watakavyo.
Unitajie majina mawili ya mababu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyokuwa manabii.
Hazrat Ibrahimu na Hazrat Ismail.
Bi Amina aliona ndoto gani kabla ya kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Bi Amina aliota kwamba nuru ilitoka tumboni mwake na iliangaza dunia nzima.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa na miaka 35 ulifanyika ukarabati wa Kaabatullah na ulitokea mgogoro wa kurudisha Hijra, yaani jiwe jeusi, na ilifika watu wauawe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisuluhisha mgogoro huo. Fafanua jambo hilo.
Kijana Muhammad alileta shuka lake kubwa na kuomba jiwe liwekwe juu yake na kila mkuu ashike pembeni yake. Yeye alinyanyua kutoka chini na kulipeleka sehemu husika na wote walifurahi.
Mtoto yupi wa Hazrat Abu Talib alilelewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Hazrat Ali radhiallahu anhu.
Mtu wa kwanza kabisa aliyemwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nani?
Hazrat Bi Khadija radhiallahu anha.
Kutoka mwaka wa 4 hadi mwaka wa 8 wa nabii, sehemu gani ilikuwa inatumika kwa ajili ya malezi na mahubiri?
Katika nyumba moja ya sahaba wa Mtume aitwaye Arqam bin Abi Arqam.
Wakuu wa Maka walikuja mara ngapi kwa Hazrat Abu Talib ili amzuie Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanya mahubiri na kukosoa sanamu zao?
Alikuja mara tatu.
Yeye ndo yatuumbile yatuingile uhai fatuishi mdunia yabamile yeye tabamigwa tumuinamile kulangu safa tushukuru Mungu yu mmoja asiye mshirika. Mijokani kia maombi yito na majibu mitipatia imani jito ya yakola upendo wino huenea daima chatutenda kukusifu dele notendenda kukunadi Mungu yu mmoja asiye mshirika. Eti open miata ole kireto iolopokin olonda uona donda kinyor iye tamayana iyok Mungu yu mmoja asiye mshirika. Zifa jenu tutizilole hakika za muwaziene Ngani waikutiochela wala ngatiochela, mtokwiche mnope ewe Mnungu jwetu. Mungu yu mmoja asiye mshirika. Kila lugha ya kutaja yasifu wako uwezo, bila hata kukufuja zotolea maelezo. Ianza safari twaja, kubali vyetu vigezo, samehe vyetu viroja, tuondolee vikwazo. Mungu yu mmoja asiye mshirika.